Inategemea, unajua wakati mwingine mimi binafsi nawaona bodi ya ligi wana hoja ya msingi kwa sababu kiuhalisia hauwezi kuharakisha kufanya matumizi ya VAR kama kuna vitu unavijua vya msingi havijakamilika. Unapozungumzia VAR unazungumzia teknolojia ambayo waamuzi wetu bado hawajapata uzoefu nayo. Sasa kitu kama hicho huwezi ukaja ukiintroduce kwenye ligi kwa mara moja tu alafu unatarajia kikupe matokeo. Mimi binafsi licha ya kwamba nimeona marefarii wakubwa duniani wakiwa wanachezesha mechi kubwa kama ligi ya mabingwa mpaka kombe la dunia, lakini huwa wanapewa hizo workshop mbalimbali zinapokuja tournament. Ni kwa nini? Kwa sababu lazima wawape freshers course, kwa sababu waamuzi kwa bahati mbaya sana wao ni binadamu ambao pia licha ya kwamba tunajua ni taaluma wameisomea kuchezesha, lakini wanatakiwa kunolewa vile vile kadri muda unavyokwenda. Sasa speaking of VAR, maana yake ni lazima utengeneze waamuzi ambao watakuwa wanajua kuitumia VAR. Kwa sababu hapa kuna siku niliwahi kuzungumza nikasema VAR ni mfano wa bunduki ambavyo wenyewe haiui watu, watu wanaitumia bunduki kuulia watu wengine. Ndio VAR ilivyo, yani wewe unaweza ukajiona unaweza kuitumia lakini ukawaathiri wengine kwa sababu kumbe hujajua kuitumia vizuri. Sasa kama tunao fursa ya kuwapa watu elimu, tuwape tu elimu, yani tusubiri kama imeshindikana kuanza nayo, it's fine, tuendelee kufanya vitu vingine ambavyo vinaweza vikasaidia waamuzi wakaja kuitumia hiyo VAR vizuri. Of course tungeanza nayo ligi tangu mechi ya kwanza ingekuwa vizuri zaidi, lakini inapokosekana option ya kwanza kuwa na kukamilika, basi tuhamie kwenye plani ya pili, kwa sababu kiuhalisia ligi yetu inahitaji maboresho, na miongoni mwa sehemu ambayo inahitaji maboresho ni eneo la waamuzi. Wanawezaje kuwasaidia wakawa na maboresho licha ya kwamba wanawapa wao training tu? Kingine ni kuwaletea teknolojia ili iweze kuwasaidia, kwa sababu hata mataifa yaliyoendelea kwenye soka wanapewa teknolojia ili waweze kuwa na msaada wa kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Kwa hiyo VAR kwangu mimi, waamuzi kupata training ni jambo ambalo lina tija, kwa sababu you have to use VAR as it should be administered. Otherwise unaweza ukapewa VAR na bado ukawaonea timu nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri bodi ya ligi wana hoja ya msingi na tunapaswa kukubaliana nayo, lakini pia tusisahau kwamba kiuhalisia waamuzi hawawezi wakawa wanasubiriwa sasa hivi ndo wakaanze training ya vitu vingine. Obvious workshop zao zimeendelea, yani tayari sasa hivi tunavyozungumza watakuwa wameshaanza. Hauwezi ukafanya workshop siku moja kabla ya ligi, hapana. Na kama itakuwa haijawekwa official, pengine inawezekana wakaja kukaa nao siku mbili tatu kabla, lakini mimi binafsi nafikiri bodi ya ligi wamekuwa na hoja, kwa sababu hata wao mimi naamini matamanio yao ni kuiona VAR inatumika kwenye ligi. Sasa ikitokea haijatumika, hawawezi wakawa wameukwamisha huo mchakato wenyewe kwa makusudi. Inawezekana kuna sababu ambazo zimetokea ndo zimefanya tume delay kwenye kuanza kuitumia, lakini mimi mpaka sasa bodi ya ligi kwenye hili naungana nao mkono moja kwa moja, kwa sababu wao ndo waliona kuna haja ya kuleta VAR ili kuongeza ubora wa ligi, lakini ukiona mpaka sasa kitu hakijakamilika, maana yake kuna vitu ambavyo kwao havijakaa sawa, na havijakaa sawa sio kwamba wao wanastahili kulaumiwa. Kuna vitu vingine vinawezekana vikawa.